Okay, jamani, habari zenu wapenzi wa sanaa Nyarugusu. Kwa majina naitwa Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO from Bana Ponga Family. Nadhani nyinyi sio wageni sana kwangu kwa ambao wanatembelea sana channel zetu za Bana Ponga Family, kwa channel ya True Music pamoja na channel ya Follow Bugatti. Okay, nadhani leo ni tarehe 23 mwezi wa 11 2024. Nimekuja kwenu vipenzi vyangu, ndugu zangu, mashabiki zangu, wafuasi wangu pia kwa juza na ile ambayo nilikuja nalo juu yenu. Siku ya leo nimekuja kuambia swala moja kufuatana na swala la music au kufuatana na swala letu sisi wanasanaa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu au sisi Bana Ponga kwa ujumla. Nadhani lebo ya Bana Ponga tulianza tarehe 8 mwezi wa 7 hivi 2022 tukafungua lebo la Bana Ponga Family. Leo tumefika tarehe 23 mwezi wa 11 2024, tuko wote kwa jumla. Na tulikaa na wasanii wengi, tulimba na wasanii wengi, sema tu mmoja hakubahatika sana kuwatangadisha na kuwajuza kwa watu wengine kiivo. Ila leo tulikuja kuwapatia surprise fulani au kitu fulani kwa ajili ya Bana Ponga Family. Leo tuna usajili wa wasanii wawili wa kiume na mtawaona na mtawajua kadri ya masaa yanavyokwenda na siku zinavyozidi kwenda. Nadhani kuna baadhi ya kazi wameshatoa na kuna baadhi ya kazi ambayo nimeshirikiana nao mimi kama mimi, na suni pia mtaona kazi zao binafsi kama hivyo. Kati ya wasanii kuna mmoja anaitwa Anjubu na mwingine anaitwa Sam TZ Melody. Nadhani wanafanya vizuri kwa wale ambao wanawafuatilia kabla hawajaingia Bana Ponga, nadhani wanaona kazi zao huko nje, na hivyo wameingia Bana Ponga watazidi kuona kazi zao hapa hapa ndani kama hivyo. Na taarifa kubwa sana ni kwamba tumepata usajili mpya wa wasanii wawili wa kiume akiwemo Anjubu pamoja na Sam TZ Melody. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwajuza hilo swala, na ningependa sana muwaone, na kabla mjawaona na kufanya chochote kuhusiana na wasanii hao, ningependa mdogo wangu hapa Young Fisi labda anaweza kuwa na moja mbili tatu ya kuongea kufuatana hilo swala, ingependeza sana. Dogo, karibu.
Okay, asante. Asante na tumeshukuru sana sisi kama Bana Ponga. Tumeshukuru sana sisi kama Bana Ponga kwa kutusupport kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa wale ambao wanatufuatilia. Asante sana. Nikizani Bana Ponga ilianza toka zamani, lakini kulikuwa matatizo fulani yakatuma kidogo tukawa tu yani Bana Ponga kama vile haieleweki kidogo, lakini sasa hivi tumeamua kufanya kitu. Yaani tumeamua kusajili watu wapya ili tuongeze nguvu kwenye level yetu ya Bana Ponga. Okay, ndo neno langu ndogo ambayo nataka niongee hiyo. Asante sana.
Pia ilikuwa na ulizo kidogo, maana ndugu yangu kama umestopisha hivi. Okay, umefurahi tu kama jinsi mimi na wote tumefurahi kuuliza au kusema kuongeza wasanii.
Of course.
Sasa vipi wasanii wako hujawaamini au vipi ndugu yangu? Mbona umekaa kimya tu?
Si tu kama ni sijawaamini.
Yeah.
Nawaamini na nawapenda. Sema tu mimi siwezi nikawazungumzia vya kwao vingi na kabla wao hawajakuwa hapa. Lakini imebidi waje hapa tu watu wawaone afu baadaye ndo tunazungumza.
Okay, fresh. Nadhani ndugu zangu mmemsikia Young Fisi, msanii mwenzangu. Nadhani leo ni tarehe 23 mwezi wa 11. Nadhani nataka nikumbushie swala hilo la tarehe, maana leo siku ya leo majira ya Tanzania saa 3 za usiku kuna kazi yangu nita-upload kwenye YouTube channel yangu inaitwa Abwelo. Inaitwa Abwelo. Nadhani leo tutaruka nayo kwa wale wapenzi wa sanaa nyumbani, wapenzi wa Bana Ponga Family, wapenzi wa Follow Bugatti. Leo tutakuwa nao huko juu YouTube. Na ningependa sana niwaite wasanii wenyewe muwaone. Kwa wale ambao watafurahia, nitapenda sana wafanye makofi hivi kwa kufanya neno anclame, yani waanclame kwa Ufaransa. Na kwa sisi Waswahili ambao tunaishi huko Tanzania, tunajiita Waswahili, sisi ni Wakongomani kama jinsi mnavyojua. Pia tutasema makofi, sisi Waswahili sema makofi hapa. Na ningependa ndugu yangu Anjubu ungesogea watazamaji wa kuone. Nadhani ndio huyu, tungepiga makofi kidogo ndugu zangu. Yeah, okay. Huyu hapa anaitwa Anjubu. Nadhani ni msanii, umeshaona kazi yake moja ambayo nimefanya naye, ambayo tumefanya sisi na Fisi tumemshirikisha. Kazi fulani inaitwa Salome. Pia kuna kazi inaitwa Wamuda. Nadhani audio ipo YouTube, ila tukifanya video tulishoot lakini mazingira ya Burundi kukaa vizuri. Kaona teka hivyo tutaposti siku za hapo mbele tunaomba kikaa vizuri. Huyu anaitwa Anjubu, nadhani kuna moja mbili tatu ya kwake ataongea kufuatana na hili swala. Ila ningependa nimkaribishe kwanza na Sam mwenyewe. Pia muone Sam. Ningependeza ndugu yangu Sam, karibu.
Tena bien.
Ya. Pia huyo ndo Sam TZ, Sam Melody.
Nadhani mnamfahamu, hao ndo wasanii wawili ambao mimi kama mimi CEO wa Banaponga nimewakaribisha kwenye lebo yangu ya Banaponga, tufanye nao kazi, tupambane nao, tufight mambo mengi. Nadhani nishazunguka nao sehemu nyingi nyingi mpaka nimeamua leo kuwatambulisha cause nimewakubali, na nadhani baadhi ya mashabiki zangu, mashabiki wa Banaponga, mashabiki wa sanaa hapa Nyarugusu kwetu wamewakubali. Na ndugu zangu ningesema kwanza karibuni.
Yeah, asante sana.
Ya, karibuni. Nadhani huyu anaitwa Sam TZ kama jinsi nilivyowaambia hapo awali, na huyu hapa ndo Hanjubu. Kwa kama wana neno wanaweza kaongea, kama ndugu yangu Wajibu unaweza kuwa na neno kwa ajili ya mashabiki zako, unaweza kaongea. Karibu.
Yeah, hello my people, my name is Anjubu. Kwanza nasema asante kwa uongozi wa Banaponga Family kwa kuni approach kwenye kundi lao la Banaponga. Ni jambo la heri sana, nashukuru sana. Poa poa.
Okay, nadhani mmemsikia na Sam TZ pia unaweza kaongea ndugu yangu.
Yeah. Hello guys, mambo vipi? Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa time hii nipo hapa. So mpaka kufika hapa naona kama ningekewa fulani hivi, kwa maana hii sehemu nimeitafuta sana. Nimeaso sana mpaka nifike hapa, sijui niongee kitu gani, ila naomba mashabiki mnipee macho, mniangalie, mniwekee na mniwekeze ili na mimi nifike mahali kama walipofika watu wengine.
Okay, nadhani mmesikia wasanii wenyewe, wasanii wenu pendwa, na ningependa sana kuwapatia nafasi kila mtu angesema na tuseme nafasi aliyotoka, ingekuwa jambo zuri sana. Nadhani unasikia kila mtu hapa ana lafudhi yake na kila mtu anaongeaji yake. Kwa wale ambao wamesikia vizuri wanaweza kaongea. Mimi ni hapa hapa kabili kwetu, tuseme sijazaliwa hapa lakini mimi ni hapa hapa, mimi ni Mzoba, watu wengi wanafahamu. Kwa Wanjubu ungejitambulisha watu wafahamu jambo mbili tatu, ingependeza.
Yeah, my people, mimi ni yani tuseme mimi mkimbizi mpya, nimetoka Kongo, Kalemi. Yeah, nimefika hapa nikafanya mamaisha nyingi nyingi kwenye usanii huyu, lakini sijafanya nini, nilikuwa sijapata support yoyote. Ila tukakutana one time tu tukakutana na bro hapa, akani approach kwenye kundi, ndio tuko pamoja hivi.
Okay, nadhani Sam unaweza kaongea.
Ya baba la baba mie ni yenyewe ile limetoka mbali Chuga huko yenyewe ni sauti kidogo eh, jambo la maana. Bo mimi nimetoka mbali kidogo, nimetoka kusini kaskazini huko hakutoki fala. Chuga yenyewe ndio nikafikia mpaka hapa kempu, nikapokelewa vizuri na mimi nikapata cheti nikamkimbiza, ila na mimi ni Mkongo kama Wakongo wengine, ila maisha tu ndio yamenifikisha kule. Na mpaka maisha tena akanifikisha hapa kwa tulivyokutana kwenye mitandao na bro hapa akaniambia dogo, njoo kutufanye job. Ndio hivyo nikaja tukaanza tu kufanya job, nikazungushwa zungushwa ili nipimwe nionekane niko wapi. Na mpaka imefikia time hii hapa tumeweza kufanya job. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka nipo hapa kwa muda huu.
Lakini unavyojisikia hivi unajiita Mkongomani kweli, halali Mkongomani ndugu yangu?
Ya mimi ni Mkongo wa baba ila mama tu.
Kuongea juu eti kweli Mkongomani anakuwaga hivi kweli?
Ah, mimi ni Mkongo wa baba ila mama lafuzi ndo
Tofauti lafuzi yako sasa ndo.
Lakini ndugu zangu mnaamini kweli nataka Mkongomani kabisa, sura hii kweli Mkongomani yuko hivi?
tofauti na maisha. Ah, mimi ni Mkongo wenyewe.
Eh?
Si ukiona tu baba, mimi Mkongo.
Labda so mkisikia upande wa huku kweli Mkalemi, nakubali Kalemi ni halali.
Unasikia lafuzi yake ya mimi ni mie.
Sasa huyu anajiita Mkongomani eti Chuga yenyewe baba ni mselewi.
Mimi ni Mkongo.
Nadhani hapo nyuma kuna mtu nimemsendia linki inaitwa Alube. Hiyo linki ambayo mlipata ilikuwa ni linki ya kazi ya ndugu yangu hapa anaitwa Sam TZ.
Sam TZ.
Na hapo awali pia nilisambaza linki ya Salome na linki ya Wamuda. Nadhani kwenye Salome jamaa katikisa kivesi cha pili pale. Kwenye Salome nadhani mtawapatia watu watakisikia kivesi cha pili pale ndugu yangu kapita nacho. Aliyofungua wimbo wa Salome alikuwa ni ndugu yangu Anjubu. Pia kwenye Wamuda Anjubu kafanya vesi ya pili, nadhani mimi ndio nilifungua vesi ya kwanza, ya pili kafanya yeye. Nadhani kama ya nne hivi, yani Anjubu kafuatana na Young Fizz.
Alifuatana mimi.
Nadhani kwa masikio yenu ndugu zangu na kwa macho yenu mlishuhudia na kusikia vizuri, mlijua hapa kuna kitu. Nadhani mimi waga sichukuagi fala na waga siishi na mafala kiivo. Mimi kiamua nishike kitu ujue nakishika kina maana gani. Okay, nadhani muda sana nilikuwa mtuoni, tulikuwa tupo kimya. Nadhani kwa tu makosa ndugu zangu tatusamea, si binadamu. Na kukaa kimya sana nadhani ilikuwa inamaanisha Bubu akikaa kimya, akija kuongea waga anaongea kitendo kikubwa sana waga anakitoa yeye. Mimi naitwa Bubu kwa maana ndio jinsi nilivyojiwekea. Mimi najiwekea sana kukaa Bubu kwa sababu ndio mazingira yangu. Nadhani waongeaji sasa hivi ninao. Niko na Sam, niko na Njubu, niko na Fisi. Wataongea. Mimi kuongea tena itakuwa ni vigumu. Mimi nitakuwa tunaoneshana watu pia jiwe ambao tunaenda muumiza atajijua. Akinijia vibaya Njubu ataongea, Sam na Fisi wataongea. Kwa hiyo ndo ndugu zangu ambao niwaletea, ningeomba sana muwakaribishe na shukrani sana kwa wapenzi wa sanaa nyumbani kwetu Nyarugusu. Hao ndo ndugu zangu ambao nimeamua niwaletee. Na nadhani leo saa 3 majira ya Tanzania, kazi yangu mimi pendwa ya Wabwelwa itakuwa YouTube. Na baada ya hapo nitaruka nao. Nitaruka nao ndugu zangu, pia mtawasikiliza. Nadhani kama jinsi mnavyozidi kuwasikiliza mtazidi kuwasikiliza. Mimi sitochukua sana nafasi ya kuongea au nijifanye mimi ndo mwongeaji sana, haitopendeza.
Ningependa Young Fisi hapa ambao ni mkono wangu wa kulia, mdogo wangu ajaribu naye kuongea, maana atoe mashabiki wasi, si kana no si wanataka kujifanya najua sana na watetea bure. Mdogo nao watoe wasi, ingependeza sana mdogo wangu.
Okay, cha kwanza mimi nitawakaribisha ndugu zangu kwa bashasha.
Sauti kidogo kaka.
Oh. Cha kwanza nitakaribisha ndugu zangu kwa bashasha na furaha, maana waliasu kweli hapo kwenye Bana Ponga walifanya vitu, japokuwa mimi ndo mtu ambaye nilikuwa tuseme kama vile mshauri na mtu ambaye alikuwa naangalia hivi huyu hivi, lakini mimi kwa moyo safi nimewakaribisha na nimeona juhudi zao, walipambana sana. Okay, asante, karibuni. Karibuni Bana Ponga. Ni lebo ambayo iko vizuri sana.
Tena
Hamna unafiki, sema tu upendo ndo unajaa tele.
Ukifika hapo umefika ndugu yangu.
Kwa hiyo ukifika hapa ukikuja na upendo bro, ujue umeenda.
tena pia.
Sema siku hizi watu walikuwa wanatuona hivi, japo kwa watu tulikuwa tufanye nini kazi, lakini hivi kazi inaanza. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Yeah, asante.
Na sijui mnaweza kuwa na moja mbili tatu kwa vyema mashabiki zenu, inaweza kapendeza, maana mjisikieni huru hapa, mmefika mabro. Mmefika, nadhani kazi yoyote ile ambayo mtakuja kufanya sasa hivi mtasikika, kwa sababu mmefika sehemu yenyewe. Hapa ndo waga watu wanasikika. Pengine hapo kama mnaenda kuhangaika tu, hapa ndo penyewe. Nadhani hapa ndo kulitoka nguvu ya watu. Kwa hiyo Mbembe anaanza kusikika hapa.